Ndugu mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, habari ambayo tunaendelea kuiangazia hivi sasa ni siasa za Kenya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2022. Wachambuzi wa mambo wanazungumzia swala la BBI iliyoanzishwa na Waziri Mkuu wa Kenya Raila Odinga na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambapo wanasema kwamba BBI itakuwa na mtizamo wa kujenga viongozi wa imara na wale waliokaa madarakani kwa kipindi kirefu. Lakini makamu wa rais William Ruto ana mtizamo tofauti, akisema kwamba BBI itakuwa ni mpango wa ubaguzi na itakuleta ubaguzi wa kikabila na vurugu za kisiasa, kwa sababu utabagua Wakenya katika kugombea uongozi. Je, wewe una mtizamo gani mtazamaji wa ATV Africa? Tupe maoni yako. Lakini pili, katika tukiendelea kumsikiliza William Ruto katika mikakati yake ya kupinga BBI.
Na katika mjadala huu tusiweke chuki, tusiweke ugomvi, tusiingize ukabila, tuongee kama Wakenya, kwa sababu taifa hii ni taifa letu sisi wote. Hakuna mtu mgeni, hakuna mtu refugee, sisi wote ni Wakenya. So tuongee na heshima, tuongee na taratibu, tuongee na kiasi, tukiheshimiana. Hakuna ya lazima, kila mtu atoe maoni yake. Na maoni, hakuna maoni superior kuliko maoni ingine. Kama wewe ni kiongozi uko na maoni, mtu ya bodaboda pia ako na maoni, na mtu ya kuuza mama mboga pia ako na maoni, na hata ile mtu ya kiosk ako pia na maoni. Na maoni, hakuna maoni ni bora kuliko ya mwingine. Sisi wote ni Wakenya, ama ni aje? Tuko pamoja eh?